Of God
Na pia kwamba ufalme wa mbinguni
is about power and divine authority,
kwamba ni nguvu na nguvu ya uungu na nguvu ya ufalme wa kiungu,
not human authority.
kwamba sio nguvu ya mamlaka ya mwanadamu,
It is divine authority.
kwamba ni mamlaka ya kiungu,
So you, what you have,
kwamba wewe kile ulicho nacho,
maybe you don't know even what you have.
na pia unaweza ukawa hata ufahamu ulicho nacho.
After receiving Jesus Christ,
Baada ya kumfahamu, ya kumpokea Yesu Kristo, Biblia inasema
the Bible says, God the Father and the Son and the Holy Spirit
kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu alikuja na kuingia ndani yako, na popote ulipo, kwamba hauko peke yako.
came to dwell in you. Now, wherever you are, you are not alone. Whatever you do, you are not doing alone.
Chochote ukifanyacho kwamba haukifanyi peke yako.
Whatever you speak, not from your mind.
Chochote unachokitamka haukitamki kutoka katika fikra zako.
Whatever you believe, is not from your mind.
Chochote unachokiamini kwamba hakitokani na akili zako.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you have been transformed to Jesus like.
Kwa sababu umeweza kubadilishwa kwa namna ya kiungu,
And from that time,
na kuanzia wakati huo,
regardless of which kind of family you are coming from,
bila kujali kwamba umetoka katika familia gani,
regardless of what you are educated or not,
bila kujali kwamba umesoma au haujasoma,
you have the authority of God.
kwamba una mamlaka ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a reference in the book of Acts chapter 4.
Kuna marejeo katika kitabu cha
Acts chapter 4,
Matendo ile sura ya 4
verse 13.
katika ile mstari wa 13
Peter and John were known as unschooled men,
kwamba Petro na Yohana walikuwa wanafahamika kwamba ni watu ambao hawajasoma,
but they had authority of Jesus.
lakini walikuwa na mamlaka ya Yesu Kristo.
They stood before the leaders of Judaism
Waliweza kusimama mbele ya wafalme wa Yuda,
and spoke the word with authority.
waliweza kuongea maneno yenye mamlaka,
And the leaders asked themselves,
na pia wale viongozi wakaanza kujiuliza wao wenyewe, tunawafahamu hawa watu kwamba hawa walikuwa ni wavuvi, kwamba hawajasoma na pia hawana elimu yoyote.
we know these men, they are fishermen, they are unschooled, they have no any knowledge. But with which power and which authority are they doing what they do?
Na je, kwamba ni kwa nguvu na mamlaka yapi wanafanya mambo haya?
Peter stood before the multitude.
Na pia Petro akawa amesimama mbele ya watu
Brothers and sisters,
kwamba dada zangu na kaka zangu, kwamba kama tukiulizwa leo
if we are asked now for which power and authority
kwamba mamlaka ipi na nguvu zipi na mamlaka zipi ambazo zinatufanya sisi tufanye mambo haya, ni kupitia Yesu Kristo ambao mlimsulubisha
which made us to do what we have done, it is through Jesus whom you crucified and God raised him from the dead.
na pia kwamba aliyezikwa na pia akawa amefufuka katika wafu.
And through that authority,
Na hayo ndiyo mamlaka ambayo tunafanya sasa.
we are doing what you see. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Church, you are people of the kingdom of God.
Kanisa, kwamba ni watu wa ufalme wa mbinguni, kwamba watu wa ufalme wa mbinguni,
People of the kingdom of God. We are not linked to the kingdom we see.
kwamba sisi hatuyaitwa katika ufalme tulio nao tunaoona.
Change your mind from now.
Badilisha nia yako sasa,
God has honored you much
kwamba Mungu anakuheshimu sana,
and lifted you to the high rank
kwamba amekuweka katika watu wa juu sana,
among the authorities and powers.
kwamba katika nguvu na mamlaka,
You are more than the authority which you see.
kwamba wewe uko katika mamlaka ya juu kuliko unayoiona.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the one dwelling in you
Kwa sababu ambaye uliye naye kwamba.
is the King of Kings.